Kugombea nafasi ya mwenyekiti wa Simba Sports Club. Taaluma yangu na stashahada ya juu ya usimamizi wa biashara pamoja na masoko. Kazi yangu ni mfanyabiashara. Uzoefu wangu katika mpira, nimeshawahi kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji kuanzia mwaka 2010 mpaka 14. Nimewahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya mashindano 2012 mpaka 2014. Vile vile kuanzia mwaka 2013 mpaka hivi sasa mimi ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Tanga. Kwa hayo machache nimejitafakari, nimeona kwa Simba ya sasa inahitaji mtu mwenye uzoefu kwenye mpira, mtu mwenye taaluma nzuri, mtu mwenye uzoefu wa biashara, na nimeona vigezo hivyo vyote mimi nakidhi, ndio maana nimetia nia ya kugombea. Ndugu wanachama, naomba ridhaa yenu na kunichagua kuwa mwenyekiti wa Simba Sports Club. Katiba yetu inaeleza kuna Simba Sports Club ambayo inatoa wajumbe wa bodi wa 8 na Simba Sports Club Company Limited ambayo inatoa 8 kutoka kwa wawekezaji tunakutana kwenye Simba Sports Club Company Limited. Hivyo basi, naomba nielezee machache kwa upande wa Simba Sports Club. Nikipata ridhaa ya wanachama, cha kwanza, kama katiba inavyotambua uwepo wa matawi wilaya na mkoa, itajitahidi kufanya ushirikiano wa karibu katika kuongoza na kucheza mpira kwa kushirikiana na matawi, wilaya na mikoa. Katiba yetu imeleta kurugenzi ya wanachama na mashabiki ambayo itatusaidia. Nimefanya kampeni wilaya tofauti, tumekutana na changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa kadi. Niwahakikishie ndugu wanachama, nikipata ridhaa yenu nitasimamia vizuri kwa kushirikiana na bodi, kurugenzi za wanachama pamoja na mashabiki, ili tatizo la upatikanaji wa kadi kwa wanachama liwe historia. Kingine, ndugu wanachama, niwahakikishie tu umoja ndani ya Simba umelegalega katika kipindi cha mabadiliko, lakini leo hii demokrasia imechukua nafasi yake. Sisi tuliokuwa tunataka mabadiliko wengi tumeshinda, lakini bado wote tumekuwa Simba. Niwahakikishie mkinipa ridhaa yenu, nitaifanya Simba iwe moja bila kuangalia nyuma kulitokea kitu gani. Vile vile ndugu wanachama, kwenye kampeni zetu hizi kunakuwa na makundi. Tukimaliza mkutano huu, nikipata ridhaa yenu, tutazika makundi yote ya kampeni na kujenga Simba moja. Vile vile ndugu wanachama, Simba kama ilivyo kampuni yoyote, kuna kitu tunaita company culture, lakini Simba pia ina taratibu zake za mila, desturi na utamaduni, na mimi nikipata ridhaa yenu nitazidumisha hizo mila kama zilivyokuwa zinafanywa na viongozi waliopita wa Simba Sports Company Limited, ambayo tunakwenda kule tunakuwa wajumbe wa bodi. Naamini kabisa kampuni tayari ina sera zake na jinsi gani itakavyofanya biashara au tutakapoongoza klabu yetu. Nikipata ridhaa ya wanachama, nitakuwa ni mmoja wa wajumbe ambao natoa mawazo chanya yenye kuleta dira ya maendeleo endelevu kwa ajili ya klabu yetu ya Simba. Kwa haya machache, naomba kwa heshima na taadhima niwaombe kura zenu kwa wingi za ndio, na niwaahidi ndugu wanachama, sitowaangusha. Wengi najua utendaji wangu kipindi nilipokuwa mjumbe wa kamati ya utendaji, na mimi sasa hivi mkinipa ridhaa hii ya kuwa mwenyekiti nitafanya zaidi ya pale, na nitajitahidi kuendeleza mfumo wa maendeleo ambao ndio Simba ya sasa tunapoelekea. Nashukuru sana.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Ila
Nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
Hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Uhondo zaidi kwa Jero Sports Extra, gazeti lako bora la michezo linaloongoza nchini kwa kuandika takwimu za michezo, sasa linakuletea uhondo zaidi mara mbili kwa wiki katika siku za Jumapili na Alhamis kuanzia Septemba 16, 2018. Tena utaupata uhondo huu kwa ofa maalum ya shilingi 500 tu. Mbali ya kukuongezea uhondo huo na kukupa ofa hiyo ya bei, pia utapata nafasi ya kujishindia zawadi mbalimbali zikiwemo jezi za timu zipendazo kutoka ligi za Ulaya na Bongo. Hakikisha hupitwi na Sport Extra maalum kwa takwimu za michezo, exclusive stories kila Jumapili na Alhamis kuanzia Septemba 16, 2018 kwa Jero tu. Tumekusikia, tumekujali. Sport Extra, gazeti lako bora kabisa la michezo linaloongoza nchini kwa kuandika takwimu za michezo.